نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون، إن للمتقين مفازا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المؤمنون، بارك الله فيكم. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliingia katika mji wa Madina kama anavyoelezea Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, fawajada al-yahud. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapata wale watu wa Madina wanakuwa ni wenye kufurahikia. Faqala alayhi salatu wassalam, ma hadhani al-yawman, hizi siku ambazo kwamba munakuwa ni wenye kusherehekea ni siku za aina gani? Mayahudi au masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi siku ambazo kwamba unazoziona ya Rasulullah ni siku ambazo kwamba tulikuwa tukifurahikia kabla haujakuja na neema ya Uislamu, kabla haujatujia na neema ya tauhid. Hizi ni siku ambazo kwamba sisi tulikuwa tukifurahikia ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu kwa ujumla, inna Allaha qad abdalakum khairan minhuma, basi kuanzia leo enyi Waislamu, kuanzia leo enyi Waislamu, fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuwabadilishieni siku ambazo kwamba ni bora zaidi kuliko hizi mbili, yaum al-adha wa yaum al-fitr, siku ya Eid al-Adha ambayo kwamba ndiyo siku ya leo na siku ya Eid al-Fitr ndiyo siku bora alizokwenda kuzichagua Allah subhanahu wa ta'ala. Inna likulli qaumin ida wa inna hadha iduna, kila umma ndugu zanguni katika imani, na kila watu wako na idi zao, na leo hii ndiyo siku yetu ya Idi. Fala budda lana an nafraha bi ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala, hatuna budi sisi Waislamu kuwa ni wenye kufurahi kwa hii neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya kutujalia sherehe maalum ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kufurahikia ndani yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almu'minun, siku kama hii ya leo Allah subhanahu wa ta'ala amelitoa tangazo kubwa ambalo kwamba Waislamu watakiwa ni wenye kulifahamu, tangazo linalotolewa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Tangazo ambalo kwamba Waislamu watakiwa walifahamu leo, tangazo lililotangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku kama ya leo na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali na washirikina, yeye pamoja na mtume wake. Hili ni tangazo ambalo kwamba limeenda kwa wanadamu, ila nasi yauma alhajji alakbar, siku ya hija ambayo kwamba ndiyo hija kubwa na ndiyo siku hii ya leo. Ayuhal mu'minun, ewe Muislamu mpendwa, jiepushe kutokamana na shirk na uwe ni mwenye kuisimamisha tauhidi katika maisha yako, kwa sababu hakuna kitu mwanadamu anakuwa ni mwenye kukimiliki katika maisha yake kama kuisimamisha tauhid. Bila tauhid hauwezi kuingia peponi, kwa sababu ibada ambazo kwamba zinafanywa kinyume na tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala hawi ni mwenye kuzikubali. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ayuha almu'minun, hafidhu ala salawatikum, zihifadhini sala zenu na mutambue ya kwamba ibada hii ya sala Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutufaradhishia ibada hii ya sala tano, tuwe ni wenye kuzisimamisha kila siku. Ni wajibu kwa kila Muislamu mkubwa na mdogo awe ni mwenye kuitekeleza ibada hii ya sala. Na ufahamu ndugu yangu katika imani, jambo la kwanza utakalokwenda kuulizwa nalo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na amali zako ni ibada ya sala. Asema alayhi salatu wassalam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi as-salah. Jambo la kwanza atakalokwenda kuhesabiwa nalo mwanadamu kuhusiana na amali zake ni ibada ya sala. Ikiwa ibada ya sala itakuwa ni yenye kufaulu, basi itakuwa na wewe umekuwa ni mwenye kufaulu. Na ikiwa ibada ya sala itakuwa ni yenye kuanguka, ndugu yangu katika imani, fakad khaba wa khasira, huyu mwanadamu bila shaka ameenda patupu na amekuwa ni mwenye kupata hasara. Enyi mabarobaro wa Kiislamu, tusidanganyeni na umri ambao kwamba tuko nao, tukawa ni wenye kupuuzia ibada hii ya swala tano. Tufahamu siku ya Kiyama, yule ambaye kwamba hawi ni mwenye kuhifadhi ibada ya sala atakuwa ni mwenye kufufuliwa na Qarun, atakuwa ni mwenye kufufuliwa na Firaun alayhi lana, atakuwa ni mwenye kufufuliwa na Ubay ibn Khalaf, na atakuwa ni mwenye kufufuliwa na Haman. Ni nani yuko tayari kuwa na hawa vigogo wa kikafiri awe ni mwenye kutembea nao siku ya Kiyama? Yaqdumu qaumahu yawm alqiyama faawradahum an-nar wa bi'sa alwirdu alma'rud. Ewe kijana wa Kiislamu na ewe Muislamu kwa ujumla, tekeleza ibada hii ya sala, shikamana nayo, kwa sababu ndilo jambo litakalokwenda kukuokoa kesho siku ya Kiyama. Ndiyo hoja kubwa utakayokuwa nayo kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe barobaro wa Kiislamu, simama katika taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usihadaike, kwa sababu unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama hautakuwa ni mwenye kuondoka mpaka aulizwe masala manne. La tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'in. Unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama hautaondoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka aulizwe mambo manne. Miongoni mwa mambo manne ataulizwa wa an umrihi fima afna, umri wake aliumaliza kwa mambo gani? Je, uliumaliza kwa uraibu? Je, uliumaliza kwa anasa? Au uliumaliza an ta'ati rabbika ya Abdallah? Wa vile vile ataulizwa mwanadamu kama huyo wa an shababihi fima abla, vipi aliutumia ubarobaro wake? Je, alikuwa ni mbarobaro ambaye kwamba yuko an taati rabbihi, ni wale mabarobaro innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, au ni mabarobaro ambao kwamba wako kinyume katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tambua ewe kijana wa Kiislamu, utakwenda utasimama amama rabbik peke yako, hautakwenda kusimama wewe na rafiki yako wala mwingine yoyote. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ayuha almu'minun, katika neema kubwa ambayo kwamba sisi Waislamu tunaimiliki, miongoni mwa neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni neema hii ya amani. Neema ya amani, ndugu zanguni katika imani, ni neema kubwa ambayo kwamba Waislamu watakiwa wawe ni wenye kuhifadhi neema kama hiyo, na Muislamu haruhusiki kuwa ni mwenye kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wachochezi. Muislamu haruhusiki kuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuiharibu amani. Na amani inapokosekana katika jamii, ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa adhabu kali, nayo ni adhabu ya njaa na adhabu ya hofu. Wadrib lahum mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqa Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Allah anatupa mfano wa mji ambao kwamba ulikuwa kijiji hicho ni kijiji chenye amani, wakaikufuru neema hiyo ya amani, wakawa ni wenye kuichezea amani waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawa ni wenye kuwavesha vazi la njaa na hofu kwa yale ambayo kwamba wameyafanya. Wewe kijana wa Kiislamu na wewe Muislamu kwa ujumla, usikubali kuingizwa katika uchochezi wa kisiasa, usikubali kuingizwa katika uchochezi wa kikabila, usikubali kuingizwa kwa kila aina ya namna yoyote, ukawa ni miongoni mwa wenye kuchezea amani, ndugu yangu katika imani. Vile vile utambue ewe Muislamu, katika mambo makubwa ambayo kwamba Dini ya Kiislamu imekwenda kuyaheshimisha na hutakiwi kucheza nayo, ni kumwaga damu ya mwanadamu, hususan damu ya Muislamu, ni kuchezea mali.